Shoprite.
Kwa majina naitwa Boniface Sikia, ni mkazi wa Shilabela. Mimi nimeshuhudia tukio hilo la mtoto kutelekezwa maeneo ya jalalani. Na ile tukio watu walikuwa mwanzo walikuwa wachache sana, kwa sababu ile tukio watu walikuwa wengi hawajajua lilivyokuwa linaendelea. Tulifika hapo eneo la tukio tukaona mtoto mdogo sana mwenye nahisi nikikadiria ni kama miezi minne mitano. Yani mama mwenye mtoto yani mimba nahisi alitoa hiyo mimba. Inawezekana kunywa dawa mimba ikatoka. Kwa hiyo tumefika watu wengi tukashuhudia hilo tukio, mtoto katelekezwa kwenye daso na amefunikwa na maboksi. Sasa mama mwenye mtoto hatujui alikopotelea ni wapi. Kwa watu baada ya kujaa wakaangalia watu wengi, na mwenyekiti wa kitongoji ikabidi afike eneo hilo. Baada ya kuambiwa ikabidi apige simu polisi. Polisi ndio wakawa wamekuja kuangalia tukio hilo na huyo mtoto anavyoendelea. Tumejua hili mtoto bado alikuwa bado anapumua, si alikuwa hajafa, alikuwa bado anapumua. Kwa hiyo ilibidi polisi afanye kazi yake ya kuhakikisha mtoto apelekwa kwenye vyombo vya sheria. Baada ya hapo mtuhumiwa atafanyia utaratibu kama atatafutwa ili ajibu mashtaka yanayomkabili. Kwa hiyo wengi walijaa, wananzengo wengi wakazi wa Shilabela walijaa hapa kuja kuangalia tukio hilo la mtoto kutelekezwa. Ni matukio ambayo kwa kweli yanasikitisha. Mtoto kama huyo unatoa mimba kitoto kichanga kama hicho na kitelekeza maeneo ya jalalani, ni matukio kwa kweli ambayo wanawake watakuwa wajitathmini na hatua zichukuliwe kwa wanawake ambao wanafanya vitendo kama hivyo. Kwa hiyo mimi ningeomba wanawake wanaobeba mimba kama ameamua kuzaa azae, na yeye mwenyewe kama anaona hawejiwezi, unaweza ukafika tu kwenye vyombo vya sheria ukaomba, jamani, mimi nimepewa mimba sijiwezi, kwa naomba nisaidiwe ile mimba hii nijifungue salama.
Kwa majina naitwa Ismaili Sumuni maarufu kama Sumali muuza maji Shilabela. Kwa tukio lililotokea hili leo kwa kutupwa mtoto kwenye dampo, kwa kweli limetutatanisha na limetushangaza sana sisi wanajamii tunaoishi mahali hapa. Hili tukio kweli ni la ajabu, hakuna mwananchi ambayo amelifurahia kwa kitendo kilichoonekana live. Mtoto ameonekana ametupwa ndani ya dampo la uchafu. Mtoto huyo kwa kweli alikuwa ni kiumbe bado kichanga ambacho yani kama vile kimetolewa ujauzito ambao haujakomaa kufikia wakati wa kuzaliwa. Hivyo basi sisi tungependa kusema kwamba hawa wenzetu wanawake wawe na subira, hata kama wanapokuwa wamepigwa mimba, afu wale waliowapiga mimba hawawahudumii, wasiwe na majukumu ya kuchukua maamuzi magumu kama hayo, kwamba unatoa mimba unaenda kumtupa mtoto. Huo ni ukatili, ni dhahiri kabisa, inaonekana ni ukatili. Jinsi nilivyoona mimi, yule mtoto ni kama mwanamke alitoa mimba, lakini mimba ilikuwa inaonekana tayari mtoto alikuwa ameshakamilika, kiviungo vyote vilikuwa vinaonyesha ishara kiumbe kilichokuwa kimeshakamilika.
Kwa majina anaitwa Inspector Edward Lukuba, ni afisa zimamoto na uokoaji wilaya ya Geita. Jana tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya saa 5 na dakika 21 asubuhi tulipokea tukio la maokozi ambao tukio hili kwamba lilihusisha kichanga kilichotupwa katika dampo maeneo ya Shilabela, na kichanga hiki kinakadiriwa kuwa na umri wa miezi 5. Tulipata taarifa hii kupitia simu yetu ya dharura 114. Askari wetu wa zimamoto na uokoaji waliambatana na askari wa jeshi la polisi kitengo cha upelelezi na kukuta ule mwili ukiwa umetupwa katika dampo. Walichukua ule mwili na kuupeleka hospitali kwa taratibu nyingine za kiupelelezi. Kwa hiyo hatukuweza kumpata aliyefanya kitendo hiki, lakini bado taarifa zinaendelea na uchunguzi unaendelea ili kuweza kumbaini mtu aliyefanya unyama huu. Kwa hiyo kiujumla, tukio lilofanyika jana siku ya tarehe 5 sio tukio la kibinadamu, kwa sababu unavokatisha uhai wa mtu hauwezi kujua pengine huyu mtu angekuwa na mchango gani katika taifa letu la Tanzania na mkoa wetu wa Geita. Kwa hiyo tuendelee kutoa rai, si vyema endapo unakuwa na ujauzito au unakuwa na mtoto kuweza kumtupa na kumfanyia unyama kama alivyomfanyia mtoto huu. Hatua kali zitachukuliwa kwa yoyote ambaye atabainika akafanya kitendo hiki. Lakini mwisho tuweze kutoa taarifa hizi kwa wakati kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa namba yetu ya dharura 114 ili tuweze kuwabaini watu wanaotenda matendo haya ya kinyama.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.